Tulimalizia Mbeya, nikasema ndio. Sasa mtumie message muombe samahani. Nikasema nimuombe samahani kwa kitu gani? Nimekosea? Akasema mimi nakushauri kama brother nini, ndugu yako, kiongozi wangu. Mtumie message. Tena huyu akaniambia wewe pia wewe unamsukumia messages, hongera na nini, hongera hongera. Nikasema, nikamtizama yule jamaa nikamwona yule jamaa ana matatizo kidogo, kwa sababu rais kanipa mimi kazi, message nzuri nitampelekea ni kumchapia hiyo kazi itakayomwekea heshima yake juu, sio kumtafuta kila siku rais kumpongeza kinafiki na uongo uongo. Nikasema yule bwana, mimi bwana sijakosea jambo, lakini nakushukuru kwa ushauri wako. Sasa zile maeneo alikuwa anataja hivi, ukiwa unasafiri kutoka hiyo nchi nilikuwepo, si unapita huko, tulikuwa tunakagua kule kusini, sasa utafika huko ule mkoa wa mwisho baharini kusini, ndio. Ukitoka hapo sitakuja Dar es Salaam, ndio. Ukitoka Dar es Salaam si nikaenda makao makuu Dodoma wizarani, ndio. Kutoka pale si tukapita Iringa tukaenda Mbeya, Mbeya si ndio unarudi kwenye ile nchi. Basi wao watu kule wahuni washatafsiri vinginevyo. Sasa hiyo video nimekupatieni ndio mtandao. Mwaka 2000 na mwaka 95 hao ndio walikuwa wanapanga, bwana, haya mambo lazima tuchukue nchi, hawa wazee wanatuzingua. Wazee ndio wameshika utaratibu na wengine wako mle ndani kwamba ndivyo tunavyoendesha chama chetu. Wao wakasema hapana, tunataka kila hiyo holela holela, kila mtu mwenye nguvu na akapata. Ndio nasikia wanasema tutaendaje? Tunasema kuna ndege tume hivi. Nani kwenye CCM? Hata ukitoa wale manguli wa kwenye kundi la mtandao, anakwenda Dodoma, anakodi chartered, umejua flight, yani ndege ya kukodi. Nani? Haya, ndege ya kukodi, pesa wamepata wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu wanazungumza hawa watu. Hawa watu ndio msingi wa kuporomoka kwa maadili ya uongozi kwenye nchi yetu. Ifike pale sasa tu tunaambiana za uso za uso, kwa sababu hii ficha ficha, hii ficha ficha, wanaficha ficha ficha, maradhi kifo humuumbua. Sasa nilipue kama Yohana Mbatizaji, niwaambie kwamba hawa kuporomoka kwa maadili ya uongozi, hawa ndio msingi, ndio waasisi. 95 Mwalimu alikuwepo akakaba. 2005 Mwalimu hayupo, wakamtisha Mkapa. Sasa hizi wamepenya kila mahala mpaka kwenye vyombo, hata watu wa vyombo wanaelewa jambo hili vizuri tu. Yuko mkubwa mmoja, taomba kwa sehemu, mkubwa mmoja amepanda mpaka akawa mkubwa wa hapa geti kubwa. Ikisema lugha hii mnanielewa? Takani naambia mwe mnasoma kodi kwa haraka. Geti kubwa amepanda mpaka akafika hapa, alimwekea mguu chini huyo mmojawapo ya wagombea kwenye kundi hilo la mtandao, akaambia wewe, labda sio mimi, wewe hutoboi na hutopita hapa. Alimsumbua sana alipopita, alimsumbua mno, lakini baadaye akaja kawa mkubwa wa geti kubwa, lakini yeye muda kidogo out. Ndio katika wale juzi niliwaambia. Sasa mtandao huu nitakupa mfano mdogo, na hii story anisamehe. Ehe, kanisimulia mzee Kinana. Kipindi hicho nimekuja kwenye chama, nilikuwa mimi pale Lumumba tukiwepo, hasa sasa nilipokuwa Lumumba niko ofisini kwangu. Kwa mimi alipokuja akanipa mabuku mengi ya kusoma. Kwa nilikuwa nasoma na maswali naenda ofisini kwake. Tutakaa lisali moja mawili, nitamuuliza maswali, atanisimulia, nauliza maswali. Akasema uje mbinu yao moja na inafanyika kipindi hiki. Kama Masamia hajui, labda yeye anahusika kwa sababu ni nje ya utaratibu wa chama. Na wana CCM wanajua. Yuko waziri mmoja kipindi hiki anapita mikoani, hajatumwa na chama, sio ziara za serikali, anapita huko anasema sema na watu nje ya utaratibu wa chama, si mjumbe wa kamati kuu, anapita pita huko. Sisi wanajua hizi habari kwenye wizara yake. It's unfortunate, yani ni bahati mbaya sana. Ningewapa mifano hapa ya namna wizara yake inazidi kudumaa, lakini kucha kukicha kuyatafuta madaraka kwa njia za hila.
za kihuni. Ye mwenyewe anajijua yupo. Sasa kipindi kile na hawa wanarithishana, kwa sababu hili ndio kundi la vijana wao, wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana. Wakubwa wale ndio walianza pale, wana vijana wao. Ndio maana nawaambia Watanzania, lakini kabla ya Watanzania, wana CCM, tubomoe na tuukatae huu mfumo unaojengwa na CCM mtandao. Alafu hawa walijua wanaingia kwenye CCM, waitumie CCM kuendeleza maslahi yao binafsi. Sasa mimi sidhani kama CCM ni daraja ya kufikisha watu kwenye maslahi yao binafsi, sidhani, na haijawahi kuwa hivyo. Lakini hawa jamaa walivyoingia na walivyoingia kikundi chao pale, wote wakapeana mchongo, mkubwa akawa mkubwa, huyu akamuingiza kwenye chama pale, nanielewa mhazini. Nitawaambia vitu vilitokea pale kwa sehemu mjue. Kama kuna kipindi CCM iliwahi kupigwa ni kipindi hicho. Sasa sinilazimishe nikafanya nje ya desturi kuanika mambo niliyoyajua kwa dhamana yangu ndani ya CCM kumhusu yeye. Atachafuka, hata huko duniani atajulikana si mtu mwadilifu kabisa. Kakaa pale, zile skando zilitokea ile kati ya 2005 mpaka 2011 pale, zile kubwa kubwa mnazikumbuka. Kwani huyu hakuhusika? Yaani sisi tunagombana na mtu hapa, tunashindana naye, halafu sisi tuko na yeye upande mmoja, halafu unakuja upande wa pili, yeye ndo anawakilisha maadui. Mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu anasema mie mvamizi. Mie mvamizi. Mvamizi unamjua wewe? Usiseme hivi bwana. Sasa hili kundi lilikuwa na mtindo huko zamani, ndio mtindo unaendelea sasa hivi. Anapita yule mwingine ameshatangulia mbele yake, anapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Sasa kipindi hicho kabla kwanza wanapita kule, walipoingia kwenye utawala akaanza kupita tena kama kumgeuka mwenzie. Unajua katikati ya kundi la mafisi wakikamata mzoga, saa zingine huumana wenyewe kwa wenyewe. Ndio sifa kubwa ya mafisi. Kwa hiyo msiogope, fisi wote ni familia moja. Nataka ninazungumza lugha ya mbuga za wanyama hapa. Fisi wote ni familia moja. Wanaweza kukamata mzoga wakala mpaka wakaumana. Haimaanishi wanagombana. Wanataka mjue wanagombana, lakini hawagombani. Lao ni hili, maslahi binafsi kwa kuwatumia CCM na rasilimali za nchi yetu.
The global AI market is projected to reach 1 trillion.